Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Daktari William Ruto ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya tanzia mwaka wa 2013 na mhula wake utakamilika mwaka wa 2022. Na kwa kifupi, Ruto waliposhikana na Rais Kenyatta walikubaliana kuwa ndani ya mrengo wa Jubilee, mrengo ambao baada ya miaka kadhaa uligeuka na kuwa chama cha Jubilee. Ruto walikuwa na makubaliano kuwa Rais Kenyatta ataongoza taifa kwa miaka 10 naye Ruto hapo baadaye aongoze kwa kipindi cha miaka 10. Lakini kwa sasa densi imeonekana kubadilika na ilianza wakati Rais Kenyatta aliposalimiana na kinara wa ODM Raila Odinga tarehe 9 Mechi mwaka wa 2018, salamu ambazo hazikumfurahisha Ruto kamwe. Kwa upande wa Ruto, alidai Raila ana ajenda fiche ya kukiharibu chama cha Jubilee. Kando na hayo, hivi majuzi naibu wa rais William Ruto amekuwa akiwapa sapoti vijana kwa njia tofauti tofauti, lakini makala yetu siku ya leo inaangazia swala la rukwama, yaani wheelbarrows. Ruto amekuwa akiwapa vijana rukwama kwa kiasi kikubwa kama njia mojawapo ya kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Aidha, swala hili limeibua mijadala mkali katika mitandao ya kijamii huku baadhi ya wafuasi wake wakimpongeza kwa hatua hii, maanake inawasaidia vijana kwa shughuli zao za kila siku. Lakini kwa wananchi wengine wamekashifu hatua hii na kuitaja kama njia ya kampeni za mapema, na wakaendelea kusema kwa sasa Ruto anafaa kuwa akitekeleza wajibu wake kama naibu wa rais. Hapo jana kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi alisema Ruto anafaa kutekeleza wajibu wake kama naibu wa rais, maanake alichaguliwa na wananchi chini ya serikali ya Jubilee na ndiyo kwa sasa iliyoko mamlakani. Na hapo leo Dennis Itumbi, msimamizi wa mawasiliano katika afisi ya naibu wa rais, aliweka ujumbe katika ukurasa wake wa Facebook wenye hashtag WheelbarrowMovement, ujumbe uliofuatiwa na picha ya aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki. Kulingana na ujumbe huu, hatua ya Ruto kupeana rukwama ni jambo la kupigiwa mfano. Ujumbe huu umeibua hisia mseto na hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na tunakuuliza maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili nzima? Comment hapo chini, alafu unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Ban TV Kenya, na usubscribe hapa YouTube, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.